Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walaha, amma ba'du. Ma'ashara al-ahibba, tutasoma au tutakumbushana biidhnillah tabaraka wa taala katika tasjil hini wasia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa sahabi mtukufu Abu Dharr Al-Ghifari radhiyallahu anhu. Ameitaja hii ni hadith Al-Albani rahimahullah kwenye kitabu Silsilat al-Ahadith as-Sahiha wa shay'un min fiqhiha wa fawaidiha katika mjallad wa 5 ukurasa wa 119. Tuangalia hunu wasia biidhnillah tabaraka wa taala na fawaid zilizoko katika wasia hunu. Naam. Ametaja katika nambari 2166. طيب, Al-Albani rahimahullah ta'ala ametaja hii ni hadithi ya Abu Dharr Al-Ghifari katika ukurasa katika nambari ya 2166. Asema amarani khalili, tuifanye kiukubwa kidogo ionekane wazi zaidi. طيب, asema amarani khalili. Nani anasema maneno? Abu Dharr Al-Ghifari rahimahullah radiyallahu anhu. Amarani khalili sallallahu alayhi wasallam bisab'in, amarani bihubbi al-masakin wad-dunuwi minhum, wa amarani an anzura ila man huwa duni wala anzura ila man huwa fawqi, wa amarani an asila ar-rahima wa in adbarat, wa amarani alla as'ala ahadan shay'a, wa amarani an aqula bil haqqi wa in kana murra, wa amarani alla akhafa fi llahi lawmata la'im. Alafu na wasia wa mwisho, wa amarani an ukthira min qawli la hawla wala quwwata illa billah fa innahunna min kanzin tahta al-arsh, wa fi riwaya fa innaha kanzun min kunuzil jannah. Asema hadithi hii akhrajahu al-Imam Ahmad wa Ibn Hibban fi sahihihi. طيب, alafu والطبراني في المعجم الصغير، والخرائطي في مكارم الأخلاق، والبيهقي في السنن، وكذا أبو نعيم في الحلية، والخطيب في التاريخ من طريق عن محمد بن واسع عن عبد الله بن صامت عن أبي ذر رضي الله عنه أنه قال فذكره. طيب, قلت الألباني حكمني حديث سما وهذا إسناد صحيح رجاله كلهم ثقات. Kwa hivyo ni wasia adhim, na walillahi alhamdu wal minna, ni isnad sahih na ni wasia uliothubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tuangalie hunu wasia na fawaid zilizobebwa katika wasia hunu. Turudi mwanzo wa wasia. Tayib, na tuangalie fawaid ziliomo katika wasia hunu. Asema kwanza hunu wasia utaona umebeba wasia au hadithi imebeba wasia saba. Tayib, ndio mwanzo akianza tu. Taban hizi ni sita na moja katika ukurasa wa 200 tuliofungua na tutarejelea tena. Ndio utaona Abu Dharr radhiyallahu anhu asema amarani khalili sallallahu alayhi wasallam bisab'in, yani wasia saba. Tuzidhibiti vizuri hizi nyasia saba na tuzifahamu vyema na tuzitekeleze, wabillahi tawfiq. Naam, asema Abu Dharr radhiyallahu anhu amarani khalili, yani النبي صلى الله عليه وسلم. والخلة أعظم درجات المحبة. Al-khulla ni daraja la juu kabisa la mapenzi. Kwa hivyo asema amarani khalili. Taib, kwa Mtume alayhi salatu wasallam, kwake yeye ndio kipenzi wa daraja la kwanza katika viumbe. Naam, sallallahu alayhi wasallam ameniamrisha mambo mangapi? Bisab'in, mambo saba. Kwanza, Amarani, tutachukua hizi wasia kwa haraka biidhnillah ili tusirefushe, walaalla fi dhalika kifaya insha Allah. Naam. Amarani bihubbi almasakini wadunuwi minhum, asema kuwa Mtume sallama ameniamrisha mimi kupenda masakin, wadunuwi minhum, na kuwakurubia, kuwa karibu nao. Wasia huu Mtume sallallahu alayhi wasallam amuamrisha Abu Dharr au amusia nao Abu Dharr, nao ni wasia kwa umma wake kuwa watu wapende masakin, watu wapende masakin, wadunuwi minhum, kinyume na hali halisi iliyo kwa wengi miongoni mwa Waislamu kuwa masakin watu hawawapendi, bali mtu aweza kuona aibu kuwa karibu na maskini, aweza kuona ni kujiteza yeye kuwa karibu na maskini, au watu wa karibu yake na marafiki zake anaokaa nao wakiwa ni maskini. Kinyume na wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema amarani bihubbi almasakin wadunuwi minhum, na kuwa karibu na wao. Kinyume leo hii ni watu hupenda matajiri na hupenda kuwa karibu na matajiri, hata pengine wangasutwa, pengine akitolewa maneno, akisutwa, akidharauliwa, lakini wakamwona bado tu ajigazagaza na kujikurubisha nao, pamoja na kuwa ni madhara matupu huyapata ya kudharauliwa na kudunishwa. Kwa nini? Kwa sababu ana tarajio la kupata dunia kutoka kwao. Lakini angalia wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam, amarani bihubbi almasakin wadunuwi minhum, na kuwa karibu nao. Kwanza masakini ukiwa karibu na wao watambua ile hadhi yako na daraja yako, na watakuheshimu, utakuwa kwa wao uko na nini, unapata heshima, kinyume na kuwa na wale waliokuwa juu na wewe au juu yako zaidi, kutaka kujigaza na wao. Aghalabu mtu hudharaulika. Pili, hubbul masakin ni jambo ambalo kwamba linamfanya mtu kutambua na kuziona zile hali za wale masakin, na hilo likamtambuza yeye fadhila aliyopewa yeye ambao kwamba wengi hawakupewa, na anapoona hali ya wengi ikampatia nguvu na yeye kufanya nini? Kuvumilia kwenye yale ambayo kwamba yeye hakupewa. Wadunuwi minhum, na huu ni wasia, kipande cha pili cha wasia huu wa kwanza, kuwa karibu. Kuna watu wanaweza kuwa yani wapenda kusaidia maskini, lakini pengine hawana uzito kuwa karibu na wao, au pengine kusaidia kwao maskini ni kwa maskini mpaka ajilete kwake, ajidhalilishe kwake. La, kinyume, Uislamu unataka wewe ulionacho ndio uwakurubie wale maskini, kwa sababu tayari umaskini ni aina ya udhalilifu kiasi fulani. Kwa hivyo asidhalilishwe yule maskini zaidi ya pale, zaidi ya ule mtihani aliyopewa, awe adhalilishwe zaidi ya hapo kwa kujigazagaza kwa watu na kuwaendea watu milongoni mwao. La, bali watu wajikurubishe na masakini, wawafanye wale masakini wahisi angalau izza. Naam. Wa amarani, wasia wa pili, an anzura ila man huwa duni wala anzura ila man huwa fawqi. Na Mtume alayhi salatu wassalam asema Abu Dharr ameniamrisha nikiangalia basi niangalie yule aliyo duni yangu, aliyo chini yangu, wala nisiangalie aliye juu yangu. Ukitaka kuangalia katika neema ya afya, waangalie wale ambao kwamba wako duni na chini kuliko wewe katika afya. Ikiwa wewe una msiba maradhi, angalia wale wenye maradhi mazito kuliko yako. Kama ni katika mali, angalia wale walio chini yako, walio chini kingazi ya kimali kuliko wewe, wala usiangalie walio juu yako. Ikiwa ni kwenye neema ya watoto, ikiwa ni kwenye neema ya kila aina ya neema, angalia walioko chini yako, wala usiangalie walioko juu yako. Hili jambo linam yani mpumbaza yule Muislamu kwenye ile hali yake aliyokadiriwa na kadari yake, kwa sababu qadar itakuwa kwa hali yoyote ile, qadar itakuwa kwa sababu masha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Aliyolitaka Allah ndiyo lenye kuwa, na ile ambalo kwamba Allah halitaki basi haliwi. Kwa hivyo kila mtu ashaandikiwa qadari ya maisha yake. Hayo ndo maisha utaishi kwa hali yoyote ile, wewe utakavyokuwa, maisha ni hayo hayo, hayageuki zaidi ya vile ulivyoandikiwa. Kwa hivyo ikiwa mtu ako kwenye msiba fulani au mtihani fulani au kukosa kwa jambo fulani, basi Ukiangalia wale walio dunia yako chini yako, linakupatia nguvu na linakupatia uwezo wa kusubiri, bali linakupatia zaidi ya hapo uwezo wa kuweza kushukuru, kumbe mimi niko kwenye neema hasa ukilinganisha na wale wengine walio chini yangu. Lakini mtu anapogeuza mizani akawa anaangalia walio juu yake, daiman atakuwa ni mwenye kunungunika na mwenye kulalamika kwa kuwa watu wamepewa lakini mimi sina, watu kadha. Hiyo likamfanya awe ni mwenye kukosa shukrani na kutozitambua neema za Allah juu yake. Taib. Pamoja na hivyo, ukosefu wa shukrani utampatia madhambi na utamuingiza kwenye kufuru. Zaidi ya hapo, qadar haigeuki, hali ni ile ile aliyoandikiwa ataishi nayo. Kwa hivyo madamu hali ni ile ile utaishi nayo, basi Mtume alayhi salatu wassalam akatuelekeza kwenye njia ya kuweza kufaidika na kuneemeka ndani ya ile hali uliyokadiriwa, hata kama ni hali ya msiba na ya kutokuwa nacho. Nayo ni kwa kuwa uajiriwe, upewe ajira na thawabu kwenye hali ile ile, na upate pumbao la roho yako, uishi maisha kwa wasaa wa roho. Unapoona walioko chini yako, kumbe kuna wengi chini yangu mimi niko kwenye neema hasa. Kwa hivyo qadar ile iko, lakini umepata pumbao ya roho, na zaidi ya hapo unapata ajr kwenye hilo. Naam. Kinyume na yule aliyoangalia wa juu yake na aache kuangalia walio chini yake. Wasia watatu asema Abu Dharr radhiyallahu anhu, wa amarani an asila arrahima wa in adbarat, na Mtume akaniamrisha mimi niunge kizazi hata kama kizazi kile kitanipatia mgongo, bimaana wale ninaowaunga wakawa wao wananikata, lakini mimi bado niendelee kuwaunga. Na hili ni jambo adhim. Jambo la kuunga kizazi ni jambo ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amelielezea katika Qur'ani kwa njia aina tofauti tofauti, ili kuliweka wazi umuhimu wake na kubainisha uhatari wa kuenda kinyume, yani wa kukata kizazi. Vile vile Mtume alayhi salatu wassalam kwenye sunna kwa uslub tofauti tofauti imekuja kuwa Allah tabaraka wa taala amefungamanisha amri ya kuamrisha umma kuwa waogope kukata kizazi na amri ya kuamrisha wao wamuogope Allah tabaraka wa taala. Bila shaka kumwogopa Allah ni jambo adhim, ni amri kubwa sana, ikafungamanishwa sambamba na amri ya kuogopa kukata kizazi kwa sababu ya uzito wa hili jambo. Allah tabaraka wa taala kwenye Sura An-Nisa aya ya kwanza asema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, yani wattaqul arhama an taqta'uha, na pia vile vile muogope kizazi msije mkakikata. Kwa nini Allah atuogopeshe kukata kizazi? Kwa nini? Kwa sababu ya uhatari wa jambo la kukata kizazi. Taib, utapata zimekuja ahadithi zinasema mwenye kukata kizazi hasikii kamwe harufu ya pepo, acha kuingia. Utapata zingine zinakuja kusema kuwa Allah tabaraka wa taala amelitolea hichi kizazi jina kutokamana na jina lake, jina la Arrahim kutokamana na jina la Arrahman. Alafu akasema kuwa atakaye kukiunga Allah atamuunga na atakaye kukikata Allah atamkata. Sasa wewe hemu jaribu kufikiria kuungwa na Allah ni ubora kiasi gani, na kukatwa na Allah ni uhatari wa kiasi gani. Kwa hivyo na mengi yaliyokuja kuhusiana na hii jambo la kizazi. Lidhalika Mtume alayhi salatu wasalam hapa anamwambia Abu Dharr au anamwamrisha Abu Dharr an yasila arrahim, akiunge kizazi bila ya kujali na bila ya kuangalia yule anayemuunga, je, yuwamuunga yeye ama yeye yuwamkata, bila ya kuzingatia hilo na kujali hilo. Yeye almuhim ni atekeleze amri ya upande wake. Mimi nimeamrishwa nini? Kuunga kizazi. Sasa yule mwingine akikata kizazi, akinikata, hilo si kosa langu, atahesabiwa yeye, lakini haina maana yeye akikata na mimi nikate. Kwa hivyo mnapokata nyote wawili mtahesabiwa nyote wawili. Lidhalika hapa Mtume alayhi salam anamwambia Abu Dharr kuwa mtu awe na hadhari sana upande wake, wala upande wa pili unapokata kizazi si sababu wala si kipengele cha kukujuzishia wewe na wewe ukate. Hili jambo latakaniwa lifahamike vizuri sana kwa watu. Taib, mtu asema lakini yeye amenifanyia kadha. Ndiyo, amekufanyia na itahesabiwa kwa hilo, si kwamba yatapita patupu. Ikiwa amekudhulumu, amekutukana, amekukejeli, atahesabiwa kwa hilo endapo hutamsamehe.
Pamoja na kuwa kumsamehe ni bora zaidi kwako wewe, lakini endapo hutamsamehe atahesabiwa na hilo. Lakini haina maana basi na wewe ufanye kosa lingine kubwa zaidi kuliko alilofanya yeye la kukata kizazi. Yeye atahesabiwa kwa lake na wewe utahesabiwa kwa lako. Kwa hivyo Mtume alayhi salam akamtanabahisha Abu Dharr hapa kuwa aunge kizazi hata kile kizazi kinapompatia mgongo, bimaana yule upande wa pili anapomkata. Wa amarani an asila arrahima wa in adbarat. Na hiyo ndio sila ya uhakika. Taib, asila ya uhakika ni kuwa wewe umuunge aliyokukata, kwa sababu panapopatikaniwa kukatika, sasa hapo unapounga ndo kunakuja maana ya kuunga. Kuunga ni kuleta pamoja kitu kilichoachana, ndio kuunga. Kwa hivyo hiyo ndo maana halisi ya kuunga. Ama kwa kuwa tayari mtu amekuunga kufanyia mema, sasa ile wewe walipa wema. Wewe wafanya nini? Walipa wema, na kuunga kule kumesahilishwa kwa sababu mwenzako tayari ashaanza. Lakini yule aliyofanya jambo kubwa zaidi ni yule ambaye kwamba aliunga jambo lililokatwa. Taib, aliunga jambo lililokatwa. Kwa hivyo inapopatikana kuwa mtu amekutendea uovu katika watu wa familia na kizazi chako, wewe ukamregeshea wema, sasa hapo wewe ndio utakuwa ni yule mtu aliyeunga kwa maana halisi ya kuunga. Taib, wa amarani an asila arrahima wa in adbarat. Huu ni wasia wa tatu. Wasia wa nne, wa amarani alla as'ala ahadan shay'a, na ameniamrisha mimi nisimuombe mtu yoyote chochote. Hii ni marhala ya juu zaidi, ni daraja ya juu zaidi ya kuwa mtu asiombe mtu. Is'alillaha tabaraka wa taala wajtahid fi badhli al-asbab wa tawakkal ala Allah. Unalolitaka wewe muombe Allah, fanya bidii kufanya zile sababu ya kupata lile jambo litakalo, na umtegemee Allah, wala usiombe mtu yoyote chochote. Hii ni marhala ya juu. Ingawa kuomba kwenye hali ya dharura, mtu anaposongeka, inajuzu kwa hali kama ile. Ama kuomba kwa hali si ya dharura, si hali ya mahitaji, mtu tu apenda kuona vingi miongoni mwa vitu na neema za kidunia, akawa ataka kupitia hadi mpaka kwa kuomba, hili ni jambo la maasi na la haramu, na watu wataadhibiwa kwa hili. Naam. Kwa hivyo kuna marhala tatu. Kuna marhala ya uharamu ya mtu kuomba wakati hana mahitaji ya kuomba wala hana dharura ya kuomba, hadha haramun wa ithmun, na mtu ataadhibiwa kwa hili. Kuna kuomba wakati kuna mahitaji na dharura, mtu amesongeka, hapa ni jaiz, yajuzu, lakini haipendekezwi. Na kuna kuacha kuomba kabisa, hata pamoja na kuwa na haja, mtu akaacha kuomba akawa yeye wafanya bidii kutekeleza zile sababu ya kupata yale mahitaji yake na mtegemea Allah. Hili ndio jambo linalohimizwa na ndio wasia wa Mtume alayhi salatu wassalam, amuhusia naye nani nalo Abu Dharr na ni umma wake kwa ujumla, aupatia wasia hunu. Wa amarani alla as'ala ahadan shay'a, nami niamrisha mimi nisimuombe yoyote chochote. Na hii yaonesha kamal at-tawakkul ala Allah wa kamal athiqa billah tabaraka wa taala waridha bima qassamahu Allah lak, ukamilifu wa kumtegemea Allah na ukamilifu wa kuwa na thiqa na kumtarajia Allah, na kuwa wewe umeridhika, una hali kamili ya kuridhika na yale aliyokugawanyia na aliyokupatia Allah tabaraka wa taala. Naam, hili ni jambo adhim, bali Allah amewasifu nalo watu wenye sifa hii katika Qur'ani, ambao kwamba kiasi ya kuwa mpaka watu wasiowajua wanadhani hawa ni wakwasi na ni matajiri, ni wenye nacho, kumbe hawana masakini. Lakini kwa nini? Kwa sababu la yasaluna an-nasa ilhafa. Tayib, asema yahsabuhum aljahilu aghniyaa min at-ta'affuf, wasiowajua uhakika wao na hali halisi yao wadhania hawa ni matajiri, ni makwasi, ni wakwasi yani. Tayib, kwa nini? Min at-ta'affuf, kule kwa wao wamejizuilia kuomba wala kuhitajia, na wanadhihirisha kwa wao hawana mahitaji wakiwa mbele za watu. Tayib, hili ni jambo zuri na jambo na daraja ya hali ya juu ya waumini. Tayib, katika masala ya kuomba, hapa tunazungumzia ni kuomba waja, kuomba waja, mtu kujiombea nafsi yake. Ama kumuombea mtu mwingine katika mahitaji ya kidunia, hili haliingii hapa, lisije likafahamika linaingia hapa. Unapokuwa wewe ni ukati wa kuombea watu mahitaji yao, uko na jaha, Allah amekujalia uko na jaha mbele ya wale wenye nacho, na ukawaona watu wengine masakin Wana mahitaji, wamesongwa na mambo na hawawezi kwenda kuomba na kujidhalilisha, ukajibebeshea wewe hilo jukumu ukaenda ukawaombea. Hili jambo linapendekezwa na hii ni shafaa katika dunia na kutetea watu, ambalo kwamba Allah amelihimiza, waman yashfa' shafa'atan hasana yakun lahu nasibun minha. Mtu anapotetea wenzake mbele ya watu wengine ili wapate mahitaji yao, basi atapata ujira kwa hilo. Naam, wala si udhalilifu hunu, kwa sababu hujiombei wewe aslan, wewe unaombea wengine, ama wewe hujihitaji. Hilo ni jambo moja. Jambo la pili litakalo lifahamike lisitatizishwe na hapa ni mtu kuijiwa na mali bila ya kuyaomba. Umeijiwa na neema, mtu amekuletea kitu kadha na wewe hujaomba wala hujajidhihirisha kuwa hunacho mbele ya watu. Kuna mtu kwa kuwa akaomba kihali, si kikauli. Kikauli haombi, hasemi nipe na mimi nahitaji, la. Lakini akiona wale watu wenye nacho hujidhalilisha, akajionyesha mnyonge, hana, ile watu wamuone, huyu astahili kupewa, apewe. Huyu hii ni hali ya kuomba kihali. Taib, hukufanya yote haya, hujaomba kwa kauli wala kihali yako, yamekuijia tu mali hapa, la mani wala bas, wala hutakuwa umetoka kwenye ngazi hii ya nawasia hunu. Wa amarani alla as'ala ahadan shay'an, na akaniamrisha Mtume alayhi salam nisiombe mtu yoyote chochote. Naam. Jambo la tano, wa amarani an aqula bil haqqi wa in kana murra, na Mtume akaniamrisha mimi niseme haki hata ile haki ikiwa kwangu mimi ni uchungu. Na huu ni wasia adhim, wala yaqumu bihi illa الرجال au الذكور الرجال من الذكور. طيب, isipokuwa wanaume wale wa sawa sawa ndio waweza kusema jambo kama hili, wa ila mtu huweza kusema haki inapokuwa ile haki ni tamu kwake, bimaana ile haki imelemea upande wake. Taib, au inapokuwa ile haki haimletei machungu yoyote, kwa sababu yeye hamo katika pande mbili za ile suala, akazungumzia haki kwa sababu haimgusi lile jambo. Ama kwa kuwa wewe uko kwenye pande mbili ya ule mvutano na upande wako ni upande ambao kwamba haki haiegemei huko, ukasema haki bwana, kweli haki ni ya upande ule, hapo watakaniwa ushujaa wa hali ya juu. Taib, asema wa amarani an aqula alhaqa wa in kana murra, kuwa niseme haki hata kama ni uchungu ile haki mimi kuisema. Kwa hivyo hili ni jambo adhim. Ikiwa itafikia daraja kwa kuwa lau utasema haki, haki ile itakuwa ni uchungu kwako, bimaana itakuelemea wewe, itakuwa dhidi yako, na pamoja na hivyo unaamrishwa kusema haki. Je, ikiwa ni kwenye hali ya michezo michezo, hali ya kutaka kufurahisha baraza, mtu akawa yeye huzungumza urongo, hazungumzi haki, au yani anaweza kuzungumza yasiyokuwa ya uhakika kwa sababu duni kama hizo, bila shaka ni jambo la hatari zaidi na zito zaidi. Naam, asema wa amarani an aqula alhaqa wa in kana murra. Wasia wa sita asema wa amarani alla akhafa fillahi lawmata laim, na akaniamrisha mimi nisiogope katika haki ya Allah lawama ya mwenye kulaumu. Yani unapokuwa wewe unasimama kutekeleza haki ya Allah, basi hapo usiogope lawama ya mwenye kulaumu. Taib, kinyume na hali ya wengi wetu leo hii, mtu hataogopa lawama ya mwenye kulaumu anapokuwa anakimbilia haki yake na kutetea haki yake. Taib, kivovote yeye yuko tayari, mimi nitapambana na yoyote, sitaki kujua. Taib, lakini inaposimama haki ya Allah, bimaana kumefanywa maasi uyakanye, kumefanywa mathalan shirkiyat uzikanye, kumefanywa bid'a uzikanye, kwa ajili ya kusimamisha haki iliyoiteremsha Allah tabaraka wa taala. Utapata watu wakwambia, ya nini bwana, utaudhi watu, watu watakutetesha, watu watakuona wewe ni mbaya, hautapendwa, watu watakukimbia, watu watakulaumu. Yote haya miongoni mwa vipengele vya kishaitani wakati huo vinateremshwa. Lakini anapokuwa mtu anasimamia kutaka kutetea haki yake, basi haya yote hayaji vipengele hivi. Watu watakuona wewe ni mbaya bwana, watu watakuona wewe bwana ni mkali, watu watakukimbia, watu watakuogopa, watu watakuchukia. La, pale utasema ati nichukie, atakaye kunichukia nichukie, shauri yake, lakini mimi hii ni haki yangu, nitasimama vovote vile kuikimbilia na kuitetea. Lakini taib, inapokuja haki ya Allah utapata watu wanaogopa lawama pale, hawataki kusema, na wale wenye kusema wakahofishwa, la la la, usifanye bwana hivi, utatetesha watu, utakimbiwa, utaogopwa, utaonekana wewe ni mbaya. La, Mtume alayhi salam anasema wa amarani alla akhafa fillahi lawmata laim, lawama ya mwenye kulaumu yoyote usiogope yoyote. Subhanallah, angalia hapa Mtume hajavua. Ikiwa atakulaumu ni babako, ikiwa atakulaumu ni ndugu yako, ikiwa atakulaumu ni shekhe wako, ikiwa atakulaumu ni mfadhili wako, ikiwa atakulaumu ni yoyote atakayekuwa, usiogope lawama hizo, madamu wasimama kutetea haki ya Allah na kufikisha haki ya Allah, usiogope yoyote katika hilo. Taib, na hili linatuashiria kuwa pahali utakapo popote kusimama kutekeleza haki ya Allah, ujue hutakosa kwa kulaumu. Hii ni ishara kuonesha unaposimama kutetea haki ya tauhid ya Allah tabaraka wa taala, bila shaka utapata kwa kulaumu. Unaposimama kutetea amri ya Allah na kuamrisha yale aliyoamrisha Allah na kukataza aliyokataza Allah, hutakosa kwa kulaumu. Unaposimama kukanusha ya uzushi aliyoyakataza Mtume alayhi salatu wassalam, ya uzushi aliyotoka nje ya sunna yake na kuamrisha sunna ya Mtume, hutakosa kukulaumu. Kwa hivyo ni kama unaandaliwa mapema, kwa kuwa unaposimama kutekeleza haki ya Allah kutakuwa na lawama nyingi, lakini la takhaf fillahi lawmata laim. Katika jambo la kutekeleza hizi haki za Allah usiogope lawama ya mwenye kukulaumu. Naam, wasia wa mwisho katika hadithi hii ya Abu Dharr asema wa amarani an ukthira min qawli la hawla wala quwwata illa billah, na Mtume akaniamrisha nikithirishe kusema kauli hii la hawla wala quwwata illa billah. Hii kauli ni kauli adhim, ni dhikra adhim, lakini wengi wetu leo hatuifahamu maana yake na hatuitumii katika matumizi ya yaliyo sawa. Utapata watu huitumia kauli hii katika kushangaa au katika kukanusha kitu. Mtu fanya la haula wala quwwata illa billah, yani nini umefanya wewe? La haula wala quwwata, au pengine wakati nusu la haula la haula, kama kwa kuwa unamkejeli yule mtu kumkemea alilolifanya. Taib, au kushtuka na alilolifanya, kukumbana mambo gani anafanya wewe, la haula la. Haya si matumizi ya hii ni kauli. Hii ni kauli maana yake la haula, yani hakuna uwezo, wala quwwata, wala hakuna kupata nguvu, illa billah, isipokuwa kwa kumtegemea nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo ni kauli ambayo kwamba unastahili kuisema na ni dhikri ambayo kwamba unastahili kuisema katika kila jambo unalotaka kusimama kulitekeleza. Ujue kwa kuwa mimi sina uwezo wa kulifanya jambo hili, wala sina nguvu ya kulikamilisha na kulitekeleza jambo hili, isipokuwa Allah anisaidie, isipokuwa Allah anisaidie kwenye jambo hili, wa ila sitaweza kulifanya. Kwa hivyo unajitakasa na nguvu na uwezo. Sina nguvu, ingawa nitalifanya au nimelifanya, lakini ni kwa nani? Kwa kumtegemea Allah na ni kuwezeshwa na Allah na kupewa nguvu na Allah. Hii inamuondoa binadamu kwenye kifua chake kujiona na kujitazama kwa kuwa mimi nimefanya, mimi ni kadha, mimi ni kadha. La, mtu hufikia kujiona na kujisikia anapo maana haya ya dhikri kama hii inapokosekana, akaona kuwa yeye ni kwa sababu ya uhodari na ujuzi wake na nguvu yake. La, abadan. Kauli hii nataka niiseme katika kila jambo la ibadat, la khairi, katika amali za kidunia, katika maslahi ya kidunia utakujitekelezea, unakathirisha dhikri kama hii. Lidhalika, hebu chukua mfano, twaitwa kwenda kusali, hayya ala salah, hayya ala alfalah, unamuitikia vipi yule muadhini? La haula wala quwwata illa billah. Yani mimi kuja kuitekeleza sala hii ninayoitwa, ya Rabbi, sina uwezo wa kwenda kuitekeleza isipokuwa unaponipa wewe uwezo na unaponitia nguvu wewe. Kwa hivyo nakutegemea wewe kwenye hili. Kwa hivyo ni katika amali zote, hata katika ibadat za kidini. Na unapofahamu jambo hili, fahamu ya sawa, mtu basi hatajisikia na kujiona katika lolote alilofanya katika jambo la kheri, mimi ni mtu wa kheri bwana, angalia afadhali sisi kuna wangapi. La, unatambua kwa kuwa mimi ni uwezo wa Allah na nguvu ya Allah kuniwezesha, rahimkallah, lakini si uhodari wangu wala si nguvu yangu. Kwa hivyo ukashukuru, hii ni neema ya kuwezeshwa na Allah na kupewa nguvu na Allah kutekeleza hili jambo, na sheitani akawa hana njia ya kuweza kukuingiza wewe kiburi kwenye moyo wako na kujisikia na kujiona katika jambo lile la kiakhira na la kidini. Bila shaka katika mambo ya kidunia itakuwa ni aula na aula zaidi, kwa sababu dunia ni duni zaidi kuliko akhira. Naam. Alafu Mtume akamwambia Abu Dharr, fa innahunna min kanzin tahta al-arshi, na riwaya nyingine fa innaha kanzun min kunuzil janna. Ni kanzi adhim, kanzi ni hazina ya mali. Kwa hivyo hapa duniani hazina za mali ya kidunia, Bila shaka ukisikia huyu akona hazina ya mali, yani mali mingi, lakini hasa hapa unaambiwa kanzi za akhira, kanzi za peponi. La ilaha illa Allah moja ni kanzi katika kanzi za peponi, au ni katika kanzi za chini ya arsh. Na bila shaka katika pepo ya hali ya juu Al-Firdaus Al-A'la iko chini ya nini? Chini ya arsh. Naam, ala kulli hal, hizi ni nyasia adhim, watu wakithirishe sana kusema hii ni kauli la haula wala quwwata illa billah, wakifahamu maana yake na wakiitumia matumizi ya sahih. Na nyasia zilizotangulia zote tujihimize kuzitekeleza. Huu ni ujumbe kwa Waislamu kiujumla, wafikie na kila atakayeupata ujumbe huu biidhnillah wafikishiane, kwa sababu ni wasia ambao kwamba katika wakati huu tunauhitajia sana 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 sana, katika hasa wakati huu tulionao sisi, ili mikithiri yani mambo mingi ya kwenda kinyume na sheria na udhaifu katika dini. Wallahu almusta'an. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula an yanfa'ana bihadhihi alkalimat wa an yaj'alaha fi mizani hasanatina يوم القيامة, وأن يوفقنا جميعا في تطبيقها, وأن يتقبلها منا. وصلى الله على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم.